Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Break time na sasa tumerudi na mechi yenu dhidi ya Pamba, moja ya mechi ambayo inakuwa ngumu. Mechi ya awali mtoka sare na leo mmeshinda. Na nini cha kutuambia?
Ya kwanza ni kuwapongeza au kuwapongeza wachezaji kwa namna ambavyo wamejitoa, kuna namna wanapambana kuona tunapata point tatu dhidi yao. Mechi ilikuwa sio nyepesi, mechi ilikuwa ngumu, nafikiri kila mmoja ameona. Na mimi wacha niseme hii haikuwa mechi ya ligi NBC, ilikuwa fainali ya mashindano yote, lakini fainali.
Eh?
Nafikiri mmeona.
Una maana
Kila mmoja ameona namna ambavyo Pamba Jiji walivyokuja, namna ambavyo mwamuzi alivyokwenda kutafsiri sheria 17. Otherwise sisi kama Simba tumeshakuwa timu kubwa, tumemachua, hatuna sababu ya kumlaumu yoyote. Kikubwa ni kuwashukuru tu na kuwapongeza wachezaji wetu kwa namna ambavyo wamejitoa. Tumechukua point tatu dhidi ya Pamba. Kikubwa bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
Shughuli kwa nini Pamba anawapa mechi tough sana? Sababu mechi
Sisi ndio tunachotaka. Sisi kikubwa Simba tunaamini sana kwenye ushindani. Na ndio maana mashabiki wa Simba wakija uwanjani, timu yao wakiona namna ambavyo wanapata goli, utaona namna ambavyo wanasmile na kushangilia. Kwa sababu tunapata magoli yaliyokuwa mazuri, lakini tunapata magoli ambayo yanakwenda kutupa furaha wana Simba. Leo kila mmoja ameona. Mimi naamini kuna ndugu yangu Hans Wafari alizungumza maneno kwamba moja katika timu ambayo iko vizuri kwenye pitch inapata matokeo kwa kupambana, basi ni Simba Sports. Leo kila mmoja ameona, kila mmoja ameona namna ambavyo Pamba walivyo. Mimi naamini Pamba leti kama angekuwa anacheza kama hivi siku zote, spirit yao ingekuwa kama hivi, mimi naamini sasa hivi angekuwa katika top 4 katika ligi ya NBC.
Kwani wacheze kwenye mechi nyingine Kisugu?
Hawezi kucheza kwa mechi nyingine, lakini leo umeona. Nawapongeza sana. Umekuja kutupa game nzuri. Sisi tumepambana kwa sababu sisi tunahitaji ushindani. Mimi naamini tunawapongeza pia Pamba, mmetupa game nzuri kwa sababu sisi Simba tunahitaji game ambazo zenye ushindani, zenye jasho na damu.
Resi za ubingwa sasa zimekuwa ni tough sana. Sasa hizi kila mtu ashinde zake sasa.
Yes. Sisi leo tunaamini kila mmoja ashinde zake. Na ndio maana kwenye mechi zetu tunapambana, kuna namna ambayo tunapata nini? Tunapata matokeo. Kwa hiyo staili kila mmoja ashinde zake, sisi tunakubali kila mmoja aendelee. Na ndio maana leo mechi hapa Pamba Jiji imekwisha. Tunatoka zetu hapa, tunaelekea zetu Mbeya kwenda kuisupport team dhidi ya Mbeya City. Inshallah mimi naamini kwamba tutakwenda kupata matokeo.
Bingwa msimu huu kama mtaka kunyosha mikono tena.
Sisi bado tunapambana na bado tunaamini Simba Sports atakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC.
Msimu ya tatu.
Kwa mechi nne
Niseme tu, bahati mbaya ikatokea kuna mtu mwingine yeyote akichukua ubingwa wa NBC katika nchi, basi mpira utakuwa umebakwa.
Eh?
ukiwa na maana gani?
Una maana gani Kisugu? Hii neno
Kwa maana wote mnacheza mechi 30.
Hili nitalisema na nitaendelea kuzungumza. Wako watu wanaongoza ligi kwa sababu ya makosa ya kibinadamu ya waamuzi, lakini kwa siku zote tunasema ukweli kama maji huwezi kuuzuia. Hata ukiweka nyumba chini, maji yakipita nyumba juu, maji yakipita chini, iko siku maji yatajitokeza. Iko siku waandishi wa habari mtakubali huu ukweli ambao unafanyaje, ninaozungumza leo hii. Mtu akiangalia mechi ya Simba na Pamba Jiji ni mechi ambayo ina hadhi ya ligi ya NBC, ni mechi ambayo imeonyesha ushindani uliokuwa mkubwa, lakini leo imeonyesha namna ambavyo Simba Sports ina wachezaji wenye quality kubwa, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua nini, kuamua game. Otherwise niwapongeze Pamba, lakini niwaambie hii ndio Simba Sports. Mechi imekwisha, tunaenda Mbeya kwenda kupambana na Mbeya City.
Pengine ungesawazisha hii kauli yako, kwa maana mtani wako Yanga Afrika bado yuko mbele kwa alama 2. Hata ikitokea mmemaliza wote mechi 30, bado atakuwa bingwa kupitia hizi alama 2.
Akibaya zaidi, mwandishi unauliza swali, majibu unayajua. Leo mwandishi, mimi nikikuuliza mechi ya Simba na Yanga Zanzibar, wewe ungekuwa sheria 17 na tafsiri, nani ile mechi alishinda?
Mechi
Ah, wewe ngoja, neno kama nitaua interview. Nitaua interview. Wewe ndio umenichokoza, umesema na mimi nilisema kwamba kuna watu kwamba wao wanaongoza kwenye ligi ya NBC kwa sababu ni makosa ya nani?
Nimeuliza
Ya waamuzi. Mimi nimesema, wewe umesema hivi, mwandishi umesema hivi, na nikasema ikitokea timu nyingine yote zidi tofauti na Simba ikichukua ubingwa, mpira wa nchini utakuwa umefanyaje?
na umesema kwamba ikitokea akichukua ubingwa
Umebakwa. Mwandishi wewe ulikuwa shahidi. Manara nilikuwa na wewe Zanzibar.
tulikuwa
Muogopeni Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye dunia tunapita. Kama tafsiri ya sheria 17 zingekuwa zinatafsiriwa, Yanga ni mechi ingefungwa. Nyinyi waandishi mlikuja kwenye mechi na KMC, tafsiri sheria 17 zingetafsiriwa, Yanga ni mechi ingepata matokeo.
sijasomea urefa,
Na siku zote Waswahili wanasema kupitia mamangu Doris, ukimwona kobe kakaa juu ya mti basi jua kafanyaje? Kapandishwa.
Lakini nyingine
Hiyo ndio kweli.
lakini kamati ya maadili
Simba hii Simba. Na kama vitu vingine usibalansi, kamati yenyewe wanasema imesema, ilithibitisha kwamba yeye ilikuwa nini? Sema mwandishi. Sema. No.
na Pamba Jiji Kisugu
Sema. No. Nyinyi ndio mmesema.
tunaelekea mwishoni mwa msimu, ndio maana kuweka hoja.
Tunakwenda taratibu. Tunasema hivi, waandishi, Tusimameni kwenye mistari kuona namna bingwa wa haki anapatikana ili kwenda kuitetea nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunapokwenda kusema ukweli, bingwa wa kweli akapatikana, maana yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu inakwenda na fanyaje? Inameremeta. Nyinyi waandishi msikubali kushiriki bingwa nchi apatikane kwa magumashi. Kauli yangu ndio ile ile, nitaendelea kusema, ukimwona kobe juu ya mti,
Kama msimu huu umeonewa.
sisi tunapambana, sisi tunapambana na tutaendelea kupambana, ila tunachosema Dar es Salaam Young Africa, mimi watani zangu wanaongoza ligi ya NBC kwa sababu makosa ya kibinadamu ya waamuzi. Nani mwandishi anabisha? Na kama kuna mwandishi wewe unabisha?
Basi una ushahidi?
Kwa sababu hatuna mashabiki, hatuna ushahidi.
Kama huyo wewe si mwandishi, wewe si mwandishi.
Yes, si mwandishi wa habari.
Una ripoti ya kamati ya masaa 72 walivyotoa matokeo na kumhukumu mwamuzi mechi ya Simba na Yanga. Unakubali wa Zanzibar alihukumiwa?
Matokeo hayakubadilishwa.
Nisikilize swali, matokeo kubadilishwa. Unakumbuka namna ambavyo baada ya ile mechi mwamuzi alihukumiwa? Unakumbuka hilo?
Kumbuka ndio.
Alihukumiwa kwa sababu zipi?
Kwa makosa ya kibinadamu.
Kwamba amekataa? Sema ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo.
Ameteleza kwenye kazi yake, ameteleza kwenye.
Ngoja, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo, maneno ya Mungu. Mungu wakati waandishi hajawaleta katika dunia aliwajua.
Kwa hiyo si wasaliti.
Yes, sio mimi. Mungu akusema, ndio Mungu akusema kwenye Biblia,
Alitujua waandishi wa habari?
Sawa.
Alikusema.
akusema kwamba ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Kwa nini Mungu katumia neno ole?
Kwa hiyo Kisugu, ni kama msimu huu unajitetea vile baada ya kuona.
Sisi tuna timu bora na tutaendelea kuwa na timu bora, lakini yote kwa yote niwapongeze sana mashabiki wa Simba, wanaonyesha mahaba makubwa na timu yao, wataendelea kuisupport usiku na mchana ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje, yanakwenda kutimia.
Tumemiss pale
Na niwaambie wachezaji wa Simba wasijisikie unyonge, sisi mashabiki wao tuko nyuma yao kwenda kuwapa support. Sisi tunaamini ni wanajeshi ambao wamekamilika, watakwenda kuipambania Simba iwe usiku iwe mchana. Mwisho wa siku Simba itakwenda kufanikiwa katika mipango yake.
Kisugu, wakishinda wao utawapongeza ubingwa. Wewe sikadako unasema
Wallahi niape, Mungu ananisikia mimi Muislamu. Akichukua bingwa mtu mwingine tofauti na Simba sitampongeza.
si Yanga ndo.
Akichukua bingwa mwingine mtu yote tofauti na Simba nitasema ubingwa huu haramu.
Lakini mkichukua
Mungu ameumba heri, Mungu ameumba shari, Mungu ameumba haki, Mungu ameumba nini? Batili.
Kwa hiyo itakuwa ubingwa baki.
Yes. Mwaka jana amechukua bingwa kwa batili.
Umetoka
Wewe Madhara, nilikwambia mnafiki hutaki, lakini watu washakujua kwamba mnafiki.
mimi
Mwaka jana Yanga anachukua ubingwa kwenye nchi, kadi mbili nyekundu zinafutwa.
unatoka wapi Kisugu?
Kadi ya kwanza inafutwa Yanga na Prison,
Simama kamati.
kadi ya pili inafutwa Yanga na Coast. Mechi zote Yanga alikwenda kufaidika.
Yes.
Tunasema na tutaendelea kusema, ukimwona kobe juu ya mti
Asante sana.
umemaliza.
Safari njema.
Umeona goli la Libasse Gueye lile, unataka kuzungumza?
Nataka niseme uwanja wameanza kujenga.
Ah, nasema nani? Nani kajenga nani uwanja?
Wameanza.
Wako kwenye utafiti.